Ndugu washiriki, tunatambua kuwa waandishi wa habari ni sehemu muhimu katika jamii. Hata falsafa za kiuandishi zinaonyesha kuwa vyombo vya habari ni muhimili wa nne katika nchi yoyote ile, ukiachia ile mihimili mitatu inayofahamika sana, yaani serikali, bunge na mahakama. Hadhi hiyo iliyotolewa kwa vyombo vya habari ni kutokana na ukweli kwamba vyombo vya habari vina nguvu kubwa katika ujenzi wa nchi kama vikitumika vema. Tunayo mifano kadhaa ya nchi ambazo vyombo vya habari ambavyo havikutumika vyema vimeweza kuziingiza nchi hizo katika matatizo makubwa sana. Kwa mantiki hiyo, tume inatambua umuhimu wa kuwa karibu nanyi na kufanya kazi nanyi, hasa katika kipindi hiki muhimu cha nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu na siku ya kupiga kura, manake tarehe 28 Oktoba 2020. Tume inaamini sana mchango wenu katika kuhabarisha na kuelimisha kwamba utachangia kuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Tunafahamu kuwa lengo kuu la mafunzo ya uchaguzi kwa mfano, kwa maana ya mock election ni kuwaonesha jinsi uchaguzi halisi utakavyoendeshwa kwa vitendo. Hii ni nafasi nzuri mliopewa ambayo itawawezesha kupata ufahamu mzuri wa taratibu za uchaguzi kuanzia zoezi la upigaji kura mpaka kutangaza matokeo.